Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, asanteni sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutufikisha salama siku hii ya leo ambayo tulikuwa tumeipanga kwa ajili ya kukabidhi magari haya kwa mhanga ambaye tuko naye hapa leo. Aidha, niwapongeze waratibu wote ambao mmefanya kazi nzuri ya kufanya maandalizi ya siku hii ya leo na hafla hii fupi. Niseme tu kwamba hafla hii ni matokeo ya kliniki ya kisheria bila malipo, yani bure, ambayo tuliipanga kwa wananchi wa mkoa wa Singida, ambayo tuliifanya siku ya tarehe 19 mpaka tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2025 pale katika viwanja vya stendi ya zamani. Lakini utaratibu wangu huwa nawaambia siku ambayo tunazindua hiyo kamati, nitafutieni jambo moja gumu mno kupita yote nilisikilize mwenyewe. Na wao kweli walifanya hivyo, wakalitafuta jambo hilo ambalo walikuwa wanaliona ni gumu mno, ambalo lilikuwa ni lalamiko la Bwana Lameck Muyanzi. Tulipoanza kazi ya kusikiliza malalamiko yale, shauri la kwanza ambalo tulilisikiliza, nililisikiliza mimi mwenyewe na Bwana Lameck Muyanzi aliletwa mbele yangu akilalamika kudhulumiwa magari yake matano, na magari hayo ni Toyota Land Cruiser Station Wagon lenye registration number 465 AED, lakini pili Isuzu Winch registration number T 418 AED. Namba tatu ni Isuzu Tipa lenye registration number 423 AED. Namba nne ilikuwa ni Land Rover Station Wagon lenye registration number T 412 AED, na gari la tano lilikuwa ni Land Cruiser Hardtop lenye registration number 649 ADF. Ndugu wananchi na wanamkoa kwa ujumla, magari matano ni mengi mengi sana kwa mwananchi kuwa yawe nje ya shughuli zake za kiuchumi, mengi mno. Na niliposikiliza maelezo yale, kwa kweli nilisikitishwa sana, na nikasema jukumu langu kama mwanasheria mkuu wa serikali ni kuhakikisha kwamba haki inatendeka na kumrejeshea tabasamu Bwana Lameck Muyanzi. Yalipatikana yakiwa maeneo mbalimbali, yakiwa bado hayajabadilishwa au kuharibiwa. Lakini gari moja kwa bahati mbaya lilipatikana likiwa tayari limekatwakatwa vipande. Hivi kweli Watanzania tunafikia hapo? Mtu anakulipa deni alafu hutaki kumrejeshea magari yake, alafu unaanza kuyashughulikia, moja likiwa limekatwakatwa vipande, au wengine wanasema limechinjwa chinjwa. Sasa sisi tulichokifanya, tukafanya utaratibu wa kulipata hilo gari lililokatwakatwa, alafu kwa kusaidiana na wenzetu wa TAKUKURU na mahakama tukaweka utaratibu wa majadiliano ya kukiri kosa Yaani ukiri kwamba hili ni kosa, deni langu ameshanilipa, alafu nimeng'ang'ania magari yake na lingine tayari nimeshalikatakata. Utaratibu wa kukiri kosa upo kwa mujibu wa sheria, alafu tunafanya majadiliano, lakini kwa namna vile ambavyo tunaweza tuendelee kufanya kazi kwa mazingira yetu hayo hayo, tuwasaidie wananchi, tuwarejeshee tabasamu kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alivyotuasa, tuwarejeshee tabasamu wananchi. Lakini pia nimpongeze sana Wakili Neema Ringo, mkurugenzi wa uratibu na ushauri wa huduma za kisheria, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Jambo hili nilivyokutwisha ule mzigo pale siku ile, umeubeba vizuri, umekwenda nao vizuri mpaka leo tumefikia hapa kwamba wananchi hawa sasa ni marafiki. Na wakati mwingine changamoto kama hizi zikipita, ule urafiki sasa unakuwa mkubwa zaidi. Maana walikuwa marafiki kama mkiaminiana mkakopeshana, na maana ni watu wa karibu. Sasa ule ukaribu unaongezeka mara mbili zaidi mkipitia changamoto kama hii na kupatana vizuri. Kwa hivyo tunawashukuru sana. Na kama mlivyomsikia katibu wa kamati, mbali na kutatua hizo changamoto mbalimbali na malalamiko mbalimbali, wanatoa elimu ya kisheria. Kwa hiyo kupitia kupata elimu, mambo mengine unaweza ukajikuta wewe mwenyewe mwananchi unayashughulikia mambo yako mwenyewe, unajisimamia mwenyewe na yanaisha vizuri. Kwa hivyo baada ya kusema hayo niliyokuwa nimeyapanga kuyasema, niwashukuruni wote, niwashukuru wakuu wa wilaya kwa kuweza kuja kutoka kwenye wilaya zenu, kushukuru katibu tawala na niwashukuru wageni wote mliohudhuria. Sasa niko tayari kwenda kufanya zoezi hilo la kukabidhi magari hayo, lakini na kuwashika mkono ndugu hawa wawili ambao sasa wamekuwa ndugu zaidi.